Bure hapa.
Niacheni. Uendi na mali ya sister.
Gone, but nataka vitu zangu.
There's no need urudi nyuma.
Nyumba yangu haina kitu, nyumba yangu haina kitu.
Tutanunua zingine, unataka kutuachia umaskini.
Kwa sababu mimi kwani ilikuwa wewe venye ulikuwa unampenda, ulikuwa unampendea juu ya nini?
Sitoki hapa.
Ona we mwanaume, nipatie vitu zangu.
Sisi hakuna kenye.
Celine,
Sijakuja hata na marisiti zangu. Juu hii kitu inaenda sasa kwa chief. Hii kitu ni kwa chief.
Selina amesema
Usiniite wewe.
Wewe usiendelee kunini. Wewe unajua bado mimi nakuanga na nini na wewe. Unajua nakuanga na breed na nini?
Celine, wewe unaleta shida Magi.
Mtoto wa shule unakula mtoto wa shule, unakula mtoto wa shule. Hata una double tunabaki kukua.
Tulia kwanza. Ah, Magi, yenyewe nakuomba tu kwa niaba yako. Najua nilikosea lakini kabla tuendelee, nisaidie tu, imagine ananiomba tu ni 1,000 ananidai.
Wewe ni mjinga sana hata
Ule
Mnapigana kwa nyumba wenyewe.
Mpatia I have no
ndakunja udem mimi.
Bro, bro, mnapigana kwa nyumba wenyewe.
pesa yangu.
Ona, hebu tokeni
Ah,
Simwambie aende.
hapa.
huyu mtu anipe pesa yangu.
Ah, mimi siendi mahali hapa ni.
Hapana, mimi.
Hello guys, ni Raf hapa, tuko ndani ya Thee Raf Show. So leo niko hapa kwa Maggie. Nimekam, okay, amenicall. Na before tuendelee naye. Yeah, thank you so much for your support. Tuko around 20, tunaelekea 20K subscribers. Na before the end of, tuseme end of April, no, yeah, April tuko at least tuko 20 something, tunaelekea 30. Na pia kuna second channel inajiita The Raf Family. Mwende pale msubscribe tufike 1K. So Maggie, naona leo nyumba iko sawa, nyumba imepangwa vizuri tangu ile siku. Hebu tueleze kama kuna shida tena imetokea.
Hakuna shida yenye imetokea but sasa okay, kutoka ile day si mi ndo ilikuwa ni suppose niende, but
By the way, unajua watu wanashangaa imekuwaje Maggie bado ako kwa ile nyumba yake. Unajua sasa unless sasa kuwaelezea chenye ili happen hiyo siku before mimi niwaelezee zaidi.
Venye siku tulienda, sikuenda, mi nilibaki hapa, but so kitu yenye niliona nifanye juu hii nyumba imejaa sana, like imejaa hata nyinyi mkiona imejaa na vitu nyingi except tu ile kiti peke yake.
Nikiti.
So kila kitu hapa ni zangu. So mi hiyo nini ya hiyo stress ya kubebana tena na vitu na wasee hapo nje ilikuwa ngumu sasa. So mi kitu yenye nilifanya, mi niliita hao vijana wa pick up hapo na maboys wengine wanakuanga hapa kwa ploti plus na caretaker. Nikawambia mi hao watu wamenisumbua sana, so wakawavuruga nje, mi nikabaki. Juu sikukuwa nataka like sasa unajua mi ndo nilikuwa naishi hapa, then pia caretaker pia hakuwa anataka nitoke. Eh? So mi nikaambia caretaker basi kama ni hivyo afanye aje asikubalingi huo msee aingie hapo. Unajua tu mwenye naongelelea. Nikamwambia sikubalingi akuje huku ndani. So apparently wakaenda, but ye urudi, but caretaker akimwona anamfukuza.
Okay, tangu hiyo siku amekuwa akirudi.
Yes, amekuwa akirudi.
Alirudi the same same day ama amekuwa tu akirudi daily daily daily?
The same same day alikuja usiku. But vile alikuja usiku, mi sikumfungulia mlango. Mimi nilimuongelesha tu na hapo ndani na nikaita caretaker. Caretaker si unajua pia anakuanga tu hapa 24/7. Akamfukuza pia.
Okay. So hii issue caretaker anajua.
Eh, anajua issue.
Okay, hiyo siku, so guys, hiyo siku tulikuwa naye, tulitoka vizuri kuendea wale wase wa pick up, nilikuwa kuendea wale wase wa pick up huko chini. So tukawaelezea kona, then wao watusaidie kutoa hao, but instead ya kuchukua hizi vitu zote watusaidie kutoa hao wase, unaona? Juu huyo boy alikuwa amekataa, yeye, Celine na ule dem mwingine mwenye alikama sijui anaitwa Judy sijui nani. Sasa hiyo siku hao wasee wakasema wacha wakuje, na huyu pia akaita caretaker akakam kwa nyumba huku, lakini walikataa kamera, walisema mambo na kamera msituweke hapo. So tukaamua tu wacha tukae tu off hivyo. Wakatolewa, Maggie akabaki kwa nyumba. So hao walitolewa tu huko nje, wakatolewa huko bila vitu yoyote. Sasa mimi sijui kama manguo walikujia ama manguo bado uko nazo.
Niko na kila kitu yao bado. Hakuna kitu yote yenye bado ametoa.
Kuna sidhani hiyo bado watarudi basi. Hata Celine si hiyo bado atarudi.
Okay, vitu zao si ati nimeplan kukaa nayo, vitu zao nilitaka kuwatolea. But Selina hajai rudi, lakini huyu mwanaume ye urudi.
Okay.
Hiyo kila siku kila hata sasa niko sure tu ako karibu. Ako karibu juu like anarudingi tu mambo na msamaha msamaha, but sasa unajua mimi situation nimepitia siwezi kumsamea.
Juu hiyo siku vile alitolewa, yeye alisema hapa na hapo, hapa ni kwake, aliambia caretaker hivyo, hapa ni kwake na hatatoka.
Sasa hata caretaker mwenyewe anajua ni mimi ndo ulipa rent.
Na bado wewe ndo
Nikikuja kutafuta nyumba ni mimi ndo nilikuja kutafuta nyumba. Na ni mimi ndo ulipa rent.
So
Okay, tukikuja kutafuta nyumba tulikujanga na yeye juu sasa unajua ndo tulikuwa tunaingia na hizo vitu, ndo hiyo dini yake, hiyo kiti yake na ile mattress yenye niliwaambia ndo tuliingianga tu nayo hapa. So kutoka hiyo day, kutoka hiyo siku mimi ndo ninalipanga rent. Hata kwa receipt zote za rent ni tu jina yangu.
Kwa hivyo lakini unataka kusema huyu jamaa hajai lipa rent hata siku moja.
Ndo nasema hiyo day tuliingia alitoa nusu. Unajua hii nyumba inalipwa 6, inalipwa 6K. So alitoa 3K, mimi nikatoa 3K. Hiyo naye siwezi danganya, hapo alitoa nusu.
Oh.
Tukiingia. So kumaanisha alilipa kutoa 6 nini 3K na mimi nikatoa 3K. Na hiyo si ati tulikalia nini, hiyo tulilipa tu nyumba.
Oh.
Juu baadaye si deposit inakuanga. Sasa hiyo ilikuwa tu nyumba, hatukukuwa tumekalia deposit. Baadaye ndo mimi nikakuja kulipa hadi deposit.
Oh. Oh, vile mliingia tu, mlilipa tu hiyo 6K, hamkulipa deposit.
Tulilipa tu 6, tulilipa tu 6K ya kuingia.
Oh, deposit mkalipa baadaye. Sasa deposit ni wewe ndio ulilipa.
Ni mimi ndo nililipa deposit.
Okay. Na sasa juu last time tulipata kwa nyumba ingine tena huko. Sijui ni double room ama ni one bedroom. Na ulikuwa tayari ushapeleka kitanda ingine huko na uko na mattress yako, bedroom ilikuwa tu iko sawa. Imekuwaje sasa utakuwa na nyumba mbili ama umemalizana naje na hiyo nyumba ya huko?
Sitakuwa na nyumba mbili. Hiyo nyumba ya huko like vitu sikupeleka vitu mob sana. Hata uliona zilikuwa nyingi.
Yeah, niliona.
So niliongea na caretaker huko nikamwambia kuna tu vitu zinaniandama, but sasa nimeona ili nikae tu kwa hii nyumba yangu ya kwanza than kwenda huko kubebana na mavitu nyingi nyingi. Unajua tena ni process. So nikamwambia ni hata nilikuwa nimelipa pesa kiasi. Nikamwambia juu hata sijamaliza like hata 4 days kwa nyumba, nikamwambia kati tu ya hiyo nini yenye hiyo yenye nilikaa, at least hizo siku zenye nilikaa anirudishie. Alafu yeye pia hakukuwa na shida, akafanya tu hivyo.
So mlishamalizana na huyo.
Huko tulimalizana na yeye.
Okay. Sawa, na sasa hauna wasiwasi vile uko hapa hivi na watu wanakusumbua? Hauna wasiwasi ama uko na mpango wa kuhama sasa rasmi na vitu zako?
Mpango naye iko, but si sai, not for now.
Okay. Sawa. So mimi vile nimekaa nyuma nikasema wacha niende kwa Maggie labda kuna shida ingine. So nilikuwa nataka tu ni make it clear kwa my fans juu wengi wangeshangaa. Wengi watashangaa imekuwaje Maggie ako hapa na the same same house alikuwa, same same house alikuwa na bwanake hapo awali. Na ulisema huyu Judy mmoja huyu mwenye tulipata ile siku, umekuwa ukiona hizo text zake ama hii jina kama hiyo?
Si text, but nimekuwa nikiona hiyo nini huwa ina call. Sometimes ni text, but mimi sinajua mimi kwanza simu ya mwanaume siwezi shika. Hiyo ni kitu yenye iko kwa nini yangu, so
Kumaanisha ilikuwa hata before hii scandal ya Celine ianze.
I think so. Imekuwa before.
But wewe ulinyamazia tu.
Mimi nilinyamazia tu juu mimi sitaki scandals nyingi. Unajua hizo ni scandals nyingi. Sasa unaona hadi venye nilikuwa mgonjwa juu ile wakati mlinipata paka kidogo niumia hapa ile wakati nilikuwa mgonjwa. So nilikuwa najaribu kunini hizo vitu kama hizo.
Naelewa. Yenyewe stress ulikuwa nayo na hata mimi pia hata kama ninapitia hiyo situation inaweza niuma. But pole sana. I think saizi things ziko sawa sasa kwako. Ninaona hata kuna changes, vitu zimerudi. Sasa nyumba inakaa ya mwanamke sasa. Ninaona umepanga vizuri. Life imerudi normal sasa. Hauna stress yoyote saizi.
Stress hakuna. Stress tu ni huyo mtu mwenye anashinda tu akirudirudi tu sasa.
Lakini
Hiyo ndio stress peke yake.
okay.
Madhe hujaongea na madhe kitu yoyote?
Sijaongea na madhe since aniambia anakuja bado, anakuja tu bado.
Ni kama madhe hashughuliki nayo tuseme.
Bado anakuja tu. Sijui sasa. Juu hata Celine sijui mali yako sahi. Mi tangu hiyo siku niwafukuze sijui mali ameenda.
Enye hata hutaki kujua penye sister yako ako.
Sitaki hata kujua mali yako. Huyo si sister yangu sahi.
Ni ngumu basi. We, lakini mimi niko happy kuona uko sawa sasa. Juu ile time ulikuwa kule manze hata ulikuwa msiku juu ya hizo stress. So guys, tuko hapa hivi tu hata tuna feel tu poa yani, hata najua pia wengi wengi pia wako na kuombea, wanasema Maggie si akuje, wengine wanataka Maggie aende Coast akafanye sijui atoe stress yake kule.
Stress hakuna. Stress, stress. Mbona nijipe stress juu ya mwanaume? Alishaamua ni hivyo na ni hivyo. Kuna stress yenye mimi najipea.
Saizi hauna stress.
Sina stress.
Ulikuwa una expect
Lakini stress inaweza kuwa hapo sasa. Usikia venye mtu amegonga.
kuna ndo angalie
Unataka? Unataka?
Ngoja hata tafadhali tu niingie kwanza Magi.
Uingie wapi? Uingie kwa nani na uingie wapi?
Ngoja tu niingie kwanza ujue
nani
Ni huyo
ni
bro?
mwanaume. Stress ndio imeingia.
Shida iko wapi bro tena umerudi?
kwanza habari zenyu Raf.
Poa.
Naona mko. Magi habari.
Habari zangu si unaona ni mzuri. Umekuja kufanya nini tena? Like ni nini unashinda unakuja?
Yenyewe Magi yenyewe mimi yenyewe nimekuja kuomba tu msamaha ukisikia.
Msamaha nini? Nashindanga nikikwambia kuna msamaha yenye nitakuja kuniomba. Guy.
Kwani mko na huyu?
Hey, oh my God. Bado mnafuatana na huyu? Huyu
Sasa
Isikuwe tena
tena mmemleta kwa nyumba yangu tena sasa tena imagine
mimi hata sijui ametokea wapi. Unajua tena
Mimi nimemfuata, nataka pesa
isikuwe tena
tafadhali tafadhali Judy, enda tu kwanza.
zangu. Nilimwambia sitamwacha. Hapana, nataka pesa zangu.
Sasa nitakulipa, enda tu kwanza.
Utanilipa siku gani?
Enda tu kwanza niongee na Magi.
Hapana. Hapa tu nilikufuata.
Magi, mimi naomba tu yenyewe unisamee. Na
msamaha ni hebu maliza nini kwanza na huyu. Juu sasa bado tu tena unashinda unanipatia pressure nyingi hapa ni nini? Nilishachana na wewe na nika move on. So si hadi kuna siku yenye nilikuja hapo ukaambia ukasema ati Celine ndo demu wako ukasema nitoke. Hiyo siku yenye mlitolewa nje si ulisema ati Celine ni mtu wako nitoke.
ona ni ulimi yenyewe iliteleza jo.
Ulimi gani kila siku ni ulimi natelezanga.
Alafu najua kuchanganywa, nilichanganyikiwa akili, watu walikuwa hadi uliona.
Kuchanganyikiwa akili na wakati yenye nilikuwa naongea hapo ulikuwa na venye unajua kusifu Celine unafanya nini? Ni nini? Hata tafadhali nitokeni. Tokeana msichana, tokeni.
Ona wewe, si unipe pesa yangu mimi nikakwenda.
We ni nini? Wewe umetokea wapi wewe?
Mimi nimpatie tumalizane tuende, mimi niende.
Wewe ndo swara zingine sasa, mimi sijui.
Hapana, mimi nipatie pesa yangu niende.
Ona Magi. Ngoja kwanza fekere. Wewe unasema nafanya upuzi.
Hapana, mimi nataka pesa yangu na niestia time. Kuna shughuli nilikuwa kufanya.
Hebu endeni mmalizane huko.
Wewe fanya hivi, wewe enda, wewe mambo ya mjengo ni mambo tutapatana kwa mjengo huko.
Niende wapi? Hapana.
Magi, yenyewe nakuomba tu kwa niaba yako. Najua nilikosea lakini kabla tuendelee, nisaidie tu, imagine ananiomba tu ni 1000 ananidai.
Wewe ni mjinga sana hata una adabu.
Ukweli mimi ni mjinga nakubali.
1000 hizo siku zote unataka kusema ni 1000? Siku hizi kuna chakula hata ya 100.
Kwani ni ngapi? Kwani ni ngapi?
Hapana. Wewe nipatie 3000 yangu niende.
Kwani unataka kuniongeza? Wewe Judy wewe.
Ona, nyie endeni mmalizane huko. Mimi after hizo vitu zote bado nafikiria nitakupatia pesa. Pesa itoke wapi? Na hata kama niko nayo siwezi kukupatia.
Naomba tu msamaha.
Siwezi. Kwani mimi ni mjinga sana nikumbuke nini?
Kumbuka pe
Ai.
usiseme hivyo Magi. Kumbuka pe tumetoka. Kumbuka vitu tumefanya zote.
Ona, Klindo tafadhali, mimi sitaki maneno na nyinyi. Nimekaa hapa kwa amani, sijui ni nini mnashinda mnanisumbua sumbua nayo.
Msamaha ni bure.
Hakuna msamaha. Wewe unaweza ungenipata nina cheat hivyo ungenisamea.
Ningekusamea lakini naomba tu nisamee Magi.
Wewe ni mwanaume ama wewe ni suruali? Hebu toka hapa.
Ona tufanyaje? Niko na mashughuli mimi.
Sasa ni msamaha nitaomba ama ni pesa nitalipa?
Hapana, nipatie pesa yangu niende.
Unajua pia Judy pia unanikasirisha.
Hapana, nipe pesa yangu.
Wewe achana na mimi, hata sijui shida gani.
Nakukasirikia nini na ulikula chakula yangu? Nipe pesa yangu.
Wewe hata sijui ni shida gani nilijiweka kwako.
Hapana, wewe niweke, hebu nipatie pesa yangu niende. Mi hiyo pesa tu ndo nakufuatia.
Basi
Sasa mmekuja
Hakuna kitu nitafanyika.
tulia.
kufuatana kwa nyumba yangu. Mmekuja kufuatana kwa nyumba
Nitatoa wapi?
Kwa nyumba, si
yangu.
Pesa nipatie tu.
mfukuze huyo mtu, mfukuze kwanza.
Mimi nifukuze si ni wewe ndio umekuja na yeye?
Mimi sijakuja na sijui ametokea wapi.
Bro, si umeingia na huyu akaingia.
Mimi nashangaa kumuona.
Kumaanisha mnajua mmetoka mahali pamoja.
Hapana, wewe ulikuwa wapi kwani? Juu mimi nimesikia nimeingia akaingia, sijui alikuwa wapi.
Kwani wewe unaweza ingiaje? Umesimama hapo, umeingia hapo hivyo ukasimama hapo kwa mlango. So lazima tu wewe muone huyo nyuma yako.
Si ndio lazima hata mtu akimfuata lazima ajue naye mtu ananifuata.
Eh.
Unataka kuniambia umepanda hizo mastairs zote kama hujamuona?
Wewe mnatupima ama nini?
Pana huyu nimekuwa nikimfuata nyuma.
Kwani nafikiria si ni watoto?
Kila pahali penye anaenda nimejitaka tu pesa yangu tu ndo nataka.
Na sasa pale penililala unajua? Nimelala kwa kibanda, hapo pia umelala hapo, uliona aje?
Nimekuwa tu na maslahi. Wewe usijali, usijali penye nimejua.
Sasa unaambia nani umelala kwa kibanda? Si ulikuwa na marafiki?
Enyewe Magi nimeteseka sana. Nimekuja kujua kumbe ulikuwa unanisaidia tu sana. Naomba tu yenyewe unisamee tu kwanza.
Hakuna kusamenya na kusamea.
Turudi kama before. Na sita kucheat tena. Ndafanya venye unataka. Ndakuonyesha mapenzi.
Nitajuaje hata kama wewe sasa uko na maugonjwa?
Ugonjwa sina.
Nitajuaje?
Tutaenda tupimwe.
Hakuna kupimwa nye. Wacha nikae. Sawa, kama ni kukaa single acha basi nikae single. Lakini wewe kurudiana na wewe mwanaume. Siwezi.
Bro, wewe rudi tu kwa kibanda vile umetoka. Nadhani huko ndo the best place yako sasa.
Sasa yenyewe maumbu, umbu ziniume, baridi yote na niko na nyumba, niko na bibi.
Juu hapa hivi
Uko na nyumba gani? Nyumba unalipanga? Mwisho kulipa nyumba ilikuwa lini?
Si ndio hii? Sikumbuki lakini naweza ndalipa. Ukinisamea nitakuwa nalipa.
so uko na pesa ya kwenda kuharibu huko nje lakini ya kwako huwezi tengeneza.
Nimejifunza Raf, kusema tu kweli nimejifunza.
Saizi
Unajua
acha Magi na amani sasa.
we learn through mistake.
Magi caretaker kwa around kweli. Na mmeingia aje hapa kama caretaker hajaona?
Aya yako. Mimi nashangaa wameingiaje hapo.
Magizi nisamee jo, nisamee. Sasa unanisamea ama unisamei?
Sikusamei.
Ah. Wewe hata basi kama mimi siendi mahali, ita huyo caretaker mnaitanga. Siendi mahali basi, kama unataka kunisamea.
Unapangaje?
Sasa kwamba msamaha na wewe pia ujikate pia wewe.
Unapanga aje? Nipe pesa yangu.
Wewe ndo swara.
Nijikate wapi? Penye ulikuwa unakula chakula yangu kujua ndani.
Hiyo yote ni mambo yako. Ndio nikosane na Magi, ndo nikosane na Selini wewe.
Ah, nipe pesa yangu.
Sikia sasa bado anaongea story ya Celine.
Nikosane mimi wapi?
Sikia bado. Sikia sana ndio wakosane na Magindo wakosane.
Pole Magi. Pole pole.
Kumaanisha venye mmekosana na Celine ndio sasa unaona umuhimu wangu. Hapana kitu yenye kama hakuna kitu kama hiyo.
Ni ulimi imeteleza.
Hakuna ulimi yako yenye nataka. Wewe utakuwa unanipatia ile kila siku sasa nitashinda tu na kugombana kugombana tu kugombana. Kina Rafa akikuja tu hapa nitakuwa tu najua kina Rafa akiingia hapa ni makelele ama makelele. Ni nini unanisumbua unanipatia pressure nyingi? Ah, hebu tokeni nje na huyu bibi yako.
Huyu si bibi yangu. Wewe ni bibi yangu.
Sijui, wewe nipe pesa yangu niende.
Bro, si umpatie patiana pesa ama mwende malizane na huyu demu huko nje juu.
Alafu ana adabu ati nimtolee pesa alipe pesa zenye mnakulana huko kwa floor alafu mimi nikutolee pesa.
Mimi kwanza
Una adabu. Wewe ni mwanaume ama wewe ni nini swali?
Sitakulana tena.
Wewe mwenyewe sijui hata uko na makaswende, sijui uko na
Hey, hey.
nini gonoria hapa.
Hey. Hata
Spa gonoria sasa imejaa sijui hata uko na. So ndio bado mimi nikuje nilale na wewe.
hey, Magi. Ama ni acha kunitu yenyewe unajua
Oh.
Bwana, nipe pesa yangu, mimi unaniwestia time.
ah. Wewe Judy, give me time, nipatie time.
Ah, nipe pesa yangu.
Wacha pia achana na mimi pia wewe.
Nikupe time gani?
Ndakugonga teke uanguke huko.
Ah, we nigonge tu, nipatie pesa yangu.
Judy mlianza na huyu lini kwani? Mwenye saizi mnaanza kupelekana mbio hivyo.
Huyu mtu tushakaa na yeye. Almost 8 months.
Sikia, sikia tu.
8 months.
Sikia, 8 months kumaanisha hata hiyo maneno yenye si nini mambo ya Celine imekuwa tu last month.
Juzi juzi tu. Eh.
Juzi juzi tu hapa. Kumaanisha wameshakawia hata before mambo ya Celine.
Eh.
Hii ni swara, ni shetani.
Na wewe uko unajua hiyo maneno.
Mimi sikuwa najua. Si nimekwambia mimi sikuwa nashika simu ya huyu mwanaume. Mimi sitakangi mapresha nyingi. Ndio mimi hata naambia watu hapa msishike shike simu za wanaume wenyu, mtakuja tu kukufa hapa. Ndio hii, ndio hiyo. Hata ni afadhali tu kwa
Nimebadilika Magi, utakuwa unashika.
Wewe hauwezi change bro. Wewe fanya hivi.
Ah, yani utakuwa na receive calls zangu.
Fanya ni simple. Ni simple bro. Hii nyumba acha Magi atulie kwa hii nyumba. Wewe plus your sijui nitoka porcupines ama nini, sijui nitoka nini. Hao mademu wao
Huyu ni
Concubines.
concubines hao sijui kina nani.
Waende.
Wachukue. Najua wengi wako huko nje. Juu hao hata tuseme hata Selina atoke na huyu aende. Ubaki hapa. Still kuna wengine tena Magi ata expect. Juu si huyu peke yake obvious. Huyu ni mmoja tumepata wa huko nje.
mimi
Sasa ni wangapi wengine tena huko nje? Sikia tu, sikia tu, ni kama tu sasa tayari ushaambukizwa huko nje.
Huyu mtu ni mgonjwa, huyu mtu ni mgonjwa.
Bro. Toka tu, toka tuende malizana na manzi yako nje.
Rafu yenyewe kumbuka hapa kulikuanga kwangu, unaona? Eh, huyu alikuanga bibi yangu.
Niko na every right kumwomba msamaha.
Every right ya kuniomba msamaha. After hizo vitu zote mmoja toke ndo huyu hapa.
Najua imekuuma.
Celine pia kwanza ya Celine imekuwa uchungu. Celine hadi ananikalia kwa nyumba yangu ananiambia siwezi toa vitu kwa nyumba yangu.
Najua imekuuma, najua.
Alafu unaniambia nini? Hakuna
Najua, naomba unisamehe tu.
Unanibona msamaha msamaha msamaha.
Utataka pia wewe kuja kosea mtu.
Ona wewe, mimi niko na shughuli nyingi za kufanya.
Ah. Si usikii ukiambiwa uende, unasikia usikii ukiambiwa uende.
Tufanyaje? Niende wapi na pesa yangu hujanipea?
Sasa mimi nitoe wapi pesa?
Niende? Hebu nipe pesa mimi niende.
Basi chukua kofia ndio hiyo.
Nichukue kofia gani? Hii kofia
Endo uze zingine.
Sasa hii kofia
unaweza uza pesa ngapi ndio nipate pesa yangu?
Zingine nda kujenga. Chukua kwanza, enda na hii sort na hii.
Wewe nipe pesa yangu. Fanya hivi, amka tuende unipatie pesa yangu.
Ah.
Hapana, tuende tu.
Ndakulima.
Endeni
Nipatie pesa yangu.
Ndakulima.
mmalizane huko nje.
Ah ah, tuende nipe pesa yangu.
Ndakulima Judy. Judy ndakulima.
Mimi sibomoangi, nipatie pesa yangu.
mnaniumiza.
Ah ah, tuende tunipatie pesa yangu.
Mi siendi mahali. We Raf, ndapiga huyu dem.
Asa
Hapana.
Huyu dem
mnapigana kwa nyumba yenyewe.
Nipatie pesa yangu.
ndakunja huyu dem mimi.
Bro, mnapigana kwa nyumba yenyewe.
Nipe pesa yangu.
One, hebu tokeni
Ah,
Simwambie aende.
hapa.
huyu mtu anipe pesa yangu.
Ah, mi siendi mahali, hapa ni kwangu.
Hapana, mimi sikuachi, lazima unipe pesa yangu.
Hebu ni we Magi, nimekataza.
Ah,
Msiniite. Mambo yenyu
Mimi
kama kuna kitu
sitaki unipigia
sitaki kupiga mtu, mimi sitaki
yoyote hakuna kwa
hapa.
kupiga.
hiyo, hapana,
Hebu toka
Aya.
nipe pesa yangu.
hapa, wenda huko, toka kwangu, toka.
Aya.
Tokeni kwangu.
Tuende nipatie pesa yangu.
Check you them, check you them.
Tokeni kwangu, tokeni kwangu, tokeni kwangu, toka.
Twende unipatie pesa yangu.
Toka, tendeni.
Hey. We. Acha waende bwana. Hii ndo hawa ndo watu wenye wanakusumbua kwa hii nyumba hii.
Nimechoka Raf, nimechoka tena. Nimechoka, mimi sijui.
Na sasa ulisema caretaker, ulishaambia caretaker waangalie angalia watu. Kwani
Labda kiateka ametoka juu kila siku zikuwa tu ameshinda tu hapo amengoja mtu hata simlipi, si ati namlipa. Labda tu ametoka hata.
Hey. Then you have to, unafaa kuhama. Mimi hiyo ndio suggestion naweza kupea, unafaa kuhama juu.
Wacha nikwambie Raf, mimi siwezi ama juu ya watu, siwezi ama juu ya watu. Mimi sasa kwa nini nitahama juu ya watu? Watu wenye wanakuja mimi nitaenda tu kwa polisi na nichukue nini hao watu wasikuwa wanakuja hapa kwangu.
Then
Juu ati niseme ati niame juu ya watu. Kwani wananitishia hapo wanataka kuniniama?
kitu poa ufanye. Unaona hizi vitu zenye kila kitu ya Celine, kila kitu ya huyu jamaa, huyu Clinton, ungechukua, achia caretaker huko chini. Hata sijui kama caretaker ako chini ama ako juu, mwachie caretaker so that wakikuja next time waambie vitu zao ziko huko kwa caretaker. Wachukulie na huko umemalizana na wao. Juu vitu zao, as long as vitu zao ziko kwa hii nyumba, hawatachoka kuja. Sasa unaona huyu amekuja sijui ana
Sasa kitu yao tu hiki. Sasa hii kitu ndio inaweza fanya mtu anashinda narudi.
huyu jamaa ana hata amekuacha ngulu mbaya ndio hii, hata kofia tena ndio yeye amerudi ameacha sasa kofia hapo.
Kofia yake sio basi ndatupa nje. Hakuna venye kofia itakaa hapa.
Juu saizi penye inaelekea ni penye sasa inafaa uhusishe hata kama ni mapolisi. Manake saizi uko peke yako kwa hii nyumba. Unaweza toka vile unasema unatokaga unaenda job ama maybe hiyo kesho unaendaga ukute mlango umebomolewa. Utadu? Hakuna kitu utafanya. Wanaweza kuja wabomoe na wachukue hizi vitu zote, waibe hizi vitu zote waende nazo.
Mimi hata
Utalaumu nani sasa? Ndio maana nakwambia it's better hata kama huwaogopi but ni poa uhame. Sisi tunaweza kusaidia. Tunaweza kusaidia na hata kama ni means of transport ya kutoa hizi vitu hapo. But kama unaweza ngoja mzazi wako akuje mmalizane.
hao wazazi ndo sasa wananiboa. Hao wazazi mi sijui Raf, mi sijui. Sasa sijui nitakupea tu namba ya madhe utaongea naye juu mimi sasa nimeongea na madhe kila siku. Sasa hata sijui maliseni nako. Sijui watanichukua mimi ndo mbaya ama watachukua aje, mi sijui.
Then unafaa kucall madhe umuulize kama washaongea na Celine. Unaona? Kama washaongea juu Celine hayuko kwa nyumba, wewe mwambie tu madhe ukweli, umemfukuza Celine juu ya tabia yake mbaya.
Hiyo ndio sasa stress ingine. Madhe ni mtu mwingine ma pressure.
Sasa utasaidika aje juu? Lazima tu mwambie tu umemfukuza Celine. Juu madhe saizi anajua uko na Celine kwa nyumba. Mwambie tu umemfukuza plus huyo bwana umemtoa.
Hizo vitu zote zenye nashindanga naambia madhe Raf, hata kama we ndo mama, hata we najua uko na mtoto na nini. Mtoto wako akuja kuambia ati baba nini daddy iko hivi na hivi na hivi. So unasikia mtoto wako, sasa mimi ni mkubwa na ndo nashinda napigia madhe namwambia hivi, ananiambia nishinde nimekaa na Celine. Nitakaa na Celine na bibi mwenzangu kwa nyumba moja? Inawezekana?
Ni ngumu, ni ngumu. Wacha tutajua, mimi mwenyewe nitatafuta huyo caretaker tuongee naye nimwambie aache kuruhusu hawa watu waingie kwa hii nyumba. So guys, thank you manze, thank you guys for your time. Na vile mmeona tu, mmeona vile kumeenda.
Celine hayuko area, but huyu mjamaa na huyu bibi yake wanafuatana juu ya deni. Jamaa hataki kulipa deni. Sasa sijui chenye alikuwa anataka ndio hicho anakipata sasa. So bye guys, na don't forget to subscribe, don't forget to like our videos, share our videos, and tunamwombea Maggie mazuri aweze kuzidi kupata nguvu ya kuendelea kimaisha. Akuwe tu hivyo hivyo single, aache mambo na mapenzi saa hizi, stress. Mapenzi ni stress bwana kwa wewe. Labda wako wamejipanga na huyo jamaa. Maybe huyo jamaa kwa wake. So keep subscribing, usisahau kwenda kwa our second channel, The Raf Family, subscribe tufike 1K subscribers.
Buda bana, nakwambia nimesota mimi.
Oya, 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 wazito.
Ni aje?
Nakuaje?
Hata umekuja tukiongelea story na kusota sota hapa.
Ah, msijali, mimi niko na nyinyi.
Sijui kama umetujoin tusote pamoja.
Ah, mimi siwezi sota bro. Tangu nijue bro, kuna platform hapa ingine hapa hivi.
Wewe sota?
Tangu nijue hiyo platform unaona vile mimi nadunga fiti.
Platform gani? Manze naona cheki. Hebu tuchapie.
Sasa manze kuna platform inajiita ProAct Traders.
ProAct Traders.
Yeah, ProAct Traders.
Hiyo ni gani hiyo?
ProAct Traders ni platform yenye unabuy tu Bitcoins, USD na Ethereum, unaona? Kwa hizi vitu unabuy, okay, kwanza ukienda kubuy lazima uregister, si ndio?
Register,
Huwezi buy kitu kama hujaregister, si ndio?
Na kuregister ni free ama free?
Kuregister hii kitu manze ni free. Na hii kitu ni legit, yeah, ni free.
Na registration
Free of charge.
Ni free.
wanataka nini na nini?
Registration hakuna kitu kingine anataka, ni ukisha register, ukishaweka kuna interest unapata kwa hiyo pesa utakuwa umeweka. Na hiyo interest unapata within 24 hours bro.
24
Una earn within 24 hours kulingana na amount utakuwa umeweka, sawa?
hours.
Na interest yenye unapata, unapata interest ya 4 to up to 10% ya the amount utakuwa umeweka. Like tuseme umeweka 10,000.
Ne, 10,000.
Lakini 10,000 najua huna saizi bro. Mimi sasa nafanya na example tu, like mimi niweke 10,000, sawa?
Sema
Napata 4 up to 10% ya hiyo 10,000 nitakuwa nimepata.
so inaongezeka.
Inaongezeka. Like tuseme sasa wewe kuna 500, uweke 500 then utapata hiyo 4% ama 10% ya hiyo 500, sawa?
Good idea.
Then kuna interest, usisahau hapo, interest unapata within 24 hours ya hiyo pesa.
24 hours.
Na ukitaka ku withdraw bro, unaweza withdraw any amount, lakini the minimum amount yenye unaweza withdraw ni 200 bob. Hii ndio pesa kidogo sana unaweza withdraw pale.
200.
Si kama hizi platform zingine na sijui lazima 500 ndio hiyo ndio minimum. Ile ni 200.
Unasema so napata profit ya 4%.
Profit ni 4%.
Tu amesema 4% to
4 up to
4% to 10.
10%.
10%. Sawa. So unaweza piga mahesabu. Sawa. Alafu bro, obviously kuna marafiki, si ndio?
Marafiki niko nao wengi sana.
Sasa you can just imagine kwa hii platform hii ProAct Traders unaweza invite friend. Kuna referral link utakuwa nayo once usha register. Unaweza tumia friend, huyo friend akija register, you get 6% of the amount your friend atakuwa ameweka pale.
Ameinvest.
Sasa vile wewe ulikuwa umeweka. So you can just imagine upate msee mwenye ako na pesa yake 10,000, you just get 6% of that 10,000 ya rafiki yako atakuwa ameweka.
Hiyo manze iko sawa. Iko sawa. Iko sawa. Na tuna sasa
So tunaweza anza leo.
Ukiwa ready tunaanza leo. Ukiwa na pesa uko ready?
mimi niko ready. Link hebu nitumie tu link manze, tuanze tu tumia tu manze.
Link na kutumia, link na kutumia.
Hii.
Si utashare na mimi tenje nimeacha huko kwa nyumba.
Link na mtumia. Ala na jambo lingine, the higher una place the higher unaweka hiyo pesa, the higher unapata pesa mob, sawa? So tuseme umeweka 1000 leo, 6%, unapata hiyo 4% to up to 10% ya hiyo pesa. Kesho uweke 2000, pesa zako zinazidi zikiongezeka.
Zinazaana.
Yeah. So bro, hii kitu iko sana, usisahau kurefer friend ndio upate hiyo 6%.
Manze iko sawa. Itabidi nimeshare kwa mafriends. Niko na mafriends wengi.
Yeah.
So bro, unamaanisha hii kitu ni sure?
Bro, hii kitu ni sure. Both capital and interest unapata within 24 hours. Both capital and interest. Hiyo ndio kitu unafaa
Si hata afadhali tuachane na betting bana.
Na unajua kwa hii ProAct Traders bro, wanafanya kazi 24/7.
Mimi naacha.
Hakuna sijui unataka withdraw leo wanakuambia withdraw kesho, ama leo ni weekend hatuwezi withdraw leo, hapana. Hiyo ni 24 24/7.
24/7.
Na
So unamaanisha nikiweka niko sure na kitu.
niko sure na kitu.
Na hii nawekelea saa hii.
Mimi nimeacha kubet, naanza kuweka hii.
Na kila saa hizi. Wacha niambie pia mafans wangu. So my fans, manze, ProAct Traders is a legit platform. You just buy bitcoins, USD, Ethereum, and you get your interest within 24 hours. 24 hours, and the registration is free.
Registration is free and the more you place your money there, the more you get interest. Like tuseme umeregister, you get 4% up to 10% of that amount. And if you have friends, you can use the referral link. Obviously utakuwa na referral link once you share register. You invite friend, then when you invite friend you get 6% of the amount your friend atakuwa ameweka kwa hiyo ni yake. Sawa, like tuseme ameweka 10,000, you get 6% of that 10,000 kwa pesa kwa wallet yako. Sawa? Na the minimum amount ya ku withdraw ni only 200 bob, only 200 bob. You can just imagine this thing is legit, ni legit kabisa. Alafu watu najua wanajiuliza tunaweza ingia aje? Link ya hii ya Product Traders nitakuwa nimepin, I will pin the link kwa comment section. So kwa kila video nitakuwa na pin link hapo kwa comment section, itakuwa hapo, itakuwa ni comment ya kwanza pale juu. So enda hapo, click that link, register now. Na usisote, nasikia wanalilia kusota hapa hivi.
Sasa kuanzia leo hakuna kusota.
Usisote.
Leo hakuna kusota.
Kwanza leo hakuna kusota bro, si ndio?
Buda, unajua tuna waste tu time, mimi nataka kwenda kufanya hiyo shughuli saa hiyo la.
Twendeni tukafanye shughuli.